Biashara. Unahitaji kengele gani igongwe kusema kwamba hili eneo ni kipaumbele namba moja? Waziri wa TAMISEMI, ndiyo maendeleo ya mwananchi wa kawaida kule vijijini tunakoishi, yani ndio anayewagusa wale wananchi kabisa. Kale kadarasa kanakojengwa kuwatoa watoto kusoma kwenye mti, sasa wanasoma kwenye kadarasa, wanaacha kukaa chini, sasa wanapata kadawati. Ile ni thawabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na miradi mikubwa tunayoifanya, kielelezo na kadhalika, lakini TAMISEMI ile miradi midogo, ile zahanati, maji, darasa, kabarabara kao na kadhalika, ni jambo la thawabu kubwa sana. Tusiwasahau watu hao. Hawa wanaoitwa wanyonge, TAMISEMI ndio mama yao, ndio baba yao. Madawa hakuna, afya. Hatumlaumu waziri wala nini, lakini ndio paku kushughulikia. Tungekuwa na takwimu halisi wangapi wanapoteza maisha kwa sababu ya jambo la dawa. Na hili jambo la dawa sio la jana wala la juzi. Na siku nyingi kila tukikaa MSD, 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 kila mwaka. Hivi kwa nini wizara nani fedha msichukue hilo deni la MSD nyinyi? Kwani si mna madeni mengi tu mnachukuaga nyinyi? Kwa nini msichukue hilo deni la MSD ili sasa fedha zinazopelekwa MSD zitoe dawa, na nyinyi mtajuana na MSD huko kiaina yenu? Kila mwaka MSD, MSD, MSD. What is this? Yaani yako kila wizara kuna mambo ambayo lazima tusonge mbele, lazima tutoke pale. Tulisema bima ya afya kwa Watanzania wote, miaka 5 ikashindikana iliyopita. Tumepigwa kwenye kampeni, wewe tumerudi. Sasa hilo nalo linahitaji nini? Kila wizara na maeneo, kwa sababu tunaishi huko kwa wananchi, tunajua kipaumbele kikubwa ni nini. Kwa hiyo tukajitahidi sana tuwatendee haki Watanzania hawa na tumsaidie rais wetu ambaye ametupa imani kubwa ya sisi kushika bendera pamoja naye ya kuongoza serikali, na sisi kwa sababu nyinyi ni wenzenu, tutawashauri kwa moyo mweupe. Usichukulie kama ni personal au ni nini, hapana, ni kwa nia njema tu ya kusonga mbele. Ardhi tumesema mara nyingi hapa, tukiweza kuipima ardhi yetu yote, mapato yatokanayo na hati za ardhi yanaweza kaidabo hii bajeti yetu. Kwa hiyo badala ya kuajiri si manani nani manani nani, tuajiri watu wa ardhi wapima, na wengine tuajiri kila wilaya wawe wengi, watu wapimiwe wawe na hati zao. Wenzetu wanaotambatamba huko wanajifanya wana bajeti kubwa, hela nyingi wanatoa kwenye ardhi, sababu ardhi imepimwa. Yaani yako mambo ambayo katika michango ya wabunge hapa tukiichukulia vizuri tukaiweka sawa sawa, tunaweza kabisa kumsaidia rais wetu na tukaisaidia nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunakupongezeni sana, na kwa kweli tunawatakia kila la heri, tunawapenda. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tutakusaidieni sana kabisa kabisa.